Baada ya kushiriki katika ujenzi wa shule mbili za sekondari, wananchi wa kata ya Mwena bado wamejikuta hawana shule ya sekondari katika kata yao, hali iliyomuibua diwani wa kata hiyo Nestori Chilumba kuanza mchakato wa kuhakikisha analishawishi baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Masasi kuunga mkono jitihada za wananchi wa kata hiyo ili kuwawezesha kuwajengea shule katani humo, ambapo bado ni kero katika kata hiyo, kwani kuna hatari nyingi wanazokumbana na wanafunzi wa kata hiyo wanaofuata elimu ya sekondari kata jirani za Ndanda na Chikundi.
Mwaka jana pao walifaulu watoto 72, 62. Maana yake kwa hali ya kawaida ni mikondo mingapi? Miwili au moja na nusu. Maana yake wale watoto sasa wanasafiri kutoka Mwena. Maana naomba nieleze baraza lako tukufu. Watu wakisema kwamba kuna shule ya sekondari Mwena Day wanajua kama iko Mwena, kumbe iko Ndanda sekondari. Hiyo iko kata ya Ndanda kwa sababu ilitokana na nini? Kata ya Mwena ilianzia kuanzia Ndanda mpaka Chikundi. Mwaka huo wakaja wakagawa, ikabaki Mwena na Chikundi, ikabaki kuwa kata hii Ndanda ikajitegemea. Sasa sisi wakati huo watu wa Mwena tulijitoa kujenga sekondari ile wenyewe, lakini tulipata eneo kata ya Ndanda. Sasa tulipobaki sasa Chikundi na Mwena, tukawa hatuna sekondari watu wa Mwena na Chikundi, lakini kata inaitwa Mwena. Tukasema tujenge sasa, tujitolee kutafuta eneo. Tukalitafuta eneo, lakini lilipatikana Mkalapa, kata ya Chikundi. Tukajitolea tena watu wa Mwena na watu wa Chikundi kujenga shule ya sekondari ya kata inaitwa Mkalapa Day leo hii. Sasa leo Mwena na Mkalapa tumegawanywa. Chikundi na Mkalapa ndio hiyo kata hiyo moja. Mwena sasa tumebaki sisi makapuku matupu. Tumewasaidia kujenga sekondari Ndanda, tumewasaidia kujenga sekondari Chikundi, wenyewe sisi tumekaa sawasawa na mtu anaenda kujisaidia polini. Sura anaweka barabarani, mgongo anaenda kuweka polini. Ndio tulivyo watu wa Mwena. Ni kuombe mwenyekiti na mkurugenzi na baraza hili tukufu, watoto wale wanapata shida sasa hivi. Kuna magari yanaitwa special yanaua hayo. La pili, kuna vijana wanaitwa bodaboda. Mwena mimba zimejaa hivi wasichana kwa sababu ya umbali kutoka Mwena kuitafuta Mkalapa Day, kutoka Mwena kuitafuta Chikundi. Ni kuombe mheshimiwa mwenyekiti na baraza lako na mkurugenzi, bajeti iliyobaki, madarasa niliyoahidiwa niyapate, na hata hii tukiamua kuijasti hapo kwenye mapato ya ndani, tuna uwezo wa kupata hata madarasa tena mengine mawili. Na nikuambie watoto ambao wako saa hizi sekondari kati ya Mwena na Ndanda, Mwena Day na Mkalapa Day, zaidi ya kama kimfano Mkalapa Day, zaidi ya shule ile inabebwa zaidi na wananchi kutoka kata ya Mwena.